Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Yes, Mama Dangote naye pia ameweza kupewa zawadi na Diamond Platnumz, ambapo tunaona ameweza kumnunulia saa za vitu vya thamani kama almasi pamoja na dhahabu. Sasa tunaona ukitazama vizuri unaona kabisa kwamba ni kampuni ya AK ADK, au sio? Na tunaona ni saa ambazo ni za gharama sana, na tunaona kabisa kwamba katika saa hizi tunaona ni kama saa tatu ambazo amenunuliwa Mama Dangote. Juzi juzi tuliona baada ya harusi ya Aristote, Diamond aliweza kumnunulia cheni, lakini pia tunaona nazo pia ni za gharama sana. Na tunaona kabisa Mama Dangote ameweza kuposti saa hizo ambazo tunaona zinatokea pale Beverly Hills, kutokea pale nchini Marekani, Beverly Hills, kuna kampuni ya ADK, au sio? Na tunaona kuna vitu vingine vingi vizuri, au sio? Na tunaona Diamond ameweza kumnunulia mama yake. Ni upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu tunaona kwa siku za karibuni amekuwa akitoa zawadi kwa familia yake. Tunaona hata Romy Jones kuna wakati alisema ameweza kununuliwa cheni kutoka kwa mdogo wake Diamond Platnumz, na pia tunaona anazidi kutoa tu zawadi kwa familia yake. Mama Dangote aliweza kushukuru na kumtagi pale Diamond Platnumz. Esma akasema anaomba ya gold. Mama Dangote akaandika ya gold akauliza. Yeah, kuna saa ya gold hapo. Ya kwanza kabisa ya gold ni nzuri sana. Imetengenezwa pale Marekani kwa dhahabu. Pale Beverly Hills wameweza kutengeneza saa nzuri sana. Esma Platnumz ameomba ya gold na Mama Dangote akauliza ya gold. Hapo kazi ikawa ni ngumu. Ungesema sifa zitakuua we bibi ka. Angesema sifa zitamuua Mama Dangote. Ungesema atakufa mama yako ambaye humpati vitu kama hivi. Sio? Ni bonge moja la update, ingawa nitakwambia, nitakueleza baadaye. Tunaona mwingine asante mama, jibu linamtosha kabisa. Mwingine akasema kila siku nyie tu. Haya, mwingine anasema kwamba ina maana wanaume wamo wote ndio shida kununulia Mama Dangote saa. Haya, mwingine anasema Mama Lion, yani Mama Simba. Mwingine anasema kwamba kuzeeka kisasa tembelea. Maanake Mama Dangote anazeeka kisasa. Anyway, mwingine akasema, kaja kutoa maoni yake hapa. Wengine of course nyingine wanaziskip kwa sababu maoni mengine siwezi kuyaongea hapa. Na mengine inaona kabisa kwamba mambo yamekuwa ni magumu. Ungesema furahia uzazi wako moya Mama Dangote, Mungu akutunzie kijana wako. Mngesema wacha afurahie maisha mafupi, kijana wake kayapigania sana maisha na haya ndiyo matunda yao. Kwa hiyo maana yake matunda ya Diamond Platnumz ndio tunaona sasa hivi. Tunaona anatoa zawadi kwa familia, tunaona anatoa zawadi kwa mama yake, anatoa zawadi kwa dada yake. Kwa hiyo Mama Dangote sasa hivi ana enjoy maisha. Au sio? Na maisha yenyewe pia ni mafupi sana. Haya, mwingine anasema kwamba comment hazikuwa nyingi sana na nahisi kwamba tuishie hapo. Kwa hiyo Mama Dangote ameweza kuonyesha hizi saa na kwa kweli tunaona ni saa ambazo ni za gharama sana, ni za gharama mno, na zawadi kutoka kwa Diamond kwa mama yake. Sasa vitu kama hivi Diamond anatoa zawadi kama kwa mama yake, kwa dada yake na kaka yake Romy Jones. Tunaona upande wa pili ambao ni Team Zari na Zari mwenyewe pia tunaona ni kama hawapendagi kuona vitu kama hivi. Tunaona Mama Dangote akiwa anapata zawadi kutoka kwa Diamond, na hii inaashiria kabisa kwamba hawataki kabisa kuona Mama Dangote naye pia akiweza kupata zawadi. Lakini pia hata Esma Platnumz na wanasema kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Inamaanisha kabisa kwamba Diamond anawalemaza pengine, na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye anawachochea Mama Dangote na Esma Platnumz kutofanyaje, kutowapa nafasi baby mamas wake na kuweza kuwapa zawadi kama hizi. Kwa hiyo nasema uwepo wa Esma Platnumz pale kwa Diamond unafanya kabisa kwamba Diamond azidi kumsahau Zari na vitu kama hivyo, na kama ilivyokuambia kwamba ni timu Zari. Kwa hiyo tunaona hata alivyopewa zawadi Esma, walisema kwamba ndoa imemshinda. Kwamba ndoa bwana Esma bwana imemshinda bwana. Yani ndio maana vitu kama hivi vinamfanya asahau kabisa kwamba huyu ni kaka yake, kwa inabidi aende akajitafutie huko na sio kukaa katika nyumba ya kaka yake, na pia kutegemea zawadi za hapa na pale. Ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba ni vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba anashindwa kufanya mambo yake, na ndio maana tunaona hata Diamond anashindwa kusettle na Zari. Kwa hiyo waliweza kuongea vitu vingi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, au sio? Na tunaona wenyewe wamefurahia Diamond kwenda kwa Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba wao wanamtamani sana Diamond awe karibu na Zari ili content ziende mjini na pia Zari azungumzwe vizuri kila siku, au sio? Na tunaona Mama Dangote kapata zawadi yake. Tunaona zawadi hizi na ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba ni zawadi ambazo zinagharimu hela nyingi sana. Na tunaona pia kuna issue nyingine wanasema kwamba Diamond anasahau kutoa hela ya watoto, matunzo ya watoto. Tunaona anajaribu kuwekeza zaidi katika vitu vya thamani, au sio? Vitu vya thamani. Na kesho na kesho kutwa kama mambo yakiwa magumu, basi atauza baadhi ya cheni zake ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo ni kama uwekezaji. Kwa hiyo usidharau kuona Diamond ananunua cheni za dhahabu, za almasi, au sio? Na hii yote ni investment. Hata zile pete zake pia ni investment. Kwa kesho na kesho kutwa mambo yakiwa magumu, basi ataweza kuzipiga bei na mwisho wa siku atapata mkwanja wake na kuendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wakivaa cheni za madini ambayo kwa kweli ni ya gharama sana. Yaani cheni moja nakuta na thamani ya milioni 200. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.